Mombasa Future of Work imebaini kuwa ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana bado ni changamoto kubwa katika kaunti ya Mombasa, licha ya waajiri kuhitaji wafanyikazi wenye ujuzi. Ripoti hiyo inaonyesha kuwa karibu asilimia 39 ya vijana hawana ajira wanaitafuta huku kukiwa na asilimia 19 pekee walio katika ajira rasmi. Watafiti wanasema waajiri sasa wanazingatia zaidi ujuzi wa mawasiliano, ushirikiano kazini, huduma kwa wateja pamoja na matumizi ya teknolojia ya kidijitali, lakini nafasi za mafunzo ya vitendo na uzoefu wa kazi bado ni chache. Ripoti hiyo imebaini kuwa ingawa vijana wengi wanamiliki simu janja, wanaweza kufikia intaneti, ni robo tu wanaopata kipato kupitia mtandao.
Hii tunaitumia kuwaboresha vijana wetu masala ya huku mambo ya bahari kwa ujumla, na pia vile tutaitumia katika masala ya uvuvi, kuwafundisha pia vijana mbinu mpya za uvuvi, kwa sababu watu wanavua kulingana na vile babu zao nyuma walivyovua. Lazima tuwafundishe mbinu mpya za kuvua. Vile vile tuwafundishe kazi za mkono za ndani ya meli watafanya namna gani ili wawe tayari na soko.
Tulikuwa tukitaka kuangalia hasa hasa kidani kuelewa ni vipi tunaweza kusaidiana na vijana wetu wapate kupata maajira. Na katika hiyo tulikuwa pia kuiangalia in the future, ndicho tulikuwa tukiita the future of work, ili tupate kuangalia pia ni zile skills zipi zinaweza kuhitajika in the future zenye vijana wanapaswa kujihakikisha. Kwa hivyo chenye tulifanya kwanza, tulishirikiana na wafanyi kazi hapa, tulishirikiana na employers particularly from the hospitality and tourism industry. Tukaenda tukaongea na wao tukapata kujua ni nini wanahitaji. Pia tukaingia kwa vijana tukaongea na wao na training institutions.
Kwingineko, serikali imetupilia mbali kesi ya jinai dhidi ya